Sasa tunakwenda kwenye ajenda yetu ya nne yatokanayo na kikao kilichopita. Naomba nimkaribishe katibu aweze kutusomea yatokanayo na kikao kilichopita. Karibu katibu.
Asante. Naomba kusimama kwa nakuwa niko comfortable kidogo. Kama nilivyosema, ajenda namba 4 inatokana na kikao kilichopita. Kuna karatasi ambazo nimesambaza huko, nimesambaza katika kila meza ambazo zinazungumzia. Ilikuwa ni kikao cha tarehe 16 mwezi wa 12. Mambo yaliyojadiliwa katika kikao hiki, sema kwamba kikao cha tarehe tajwa hapo juu kilihudhuriwa na mabalozi 36 na kilikuwa na agenda kuu tatu. Agenda ya kwanza ilikuwa ni mpango kazi wa mwaka 2024. Agenda namba 2 ilikuwa ni wanachama wa RSA Tanzania. Agenda namba 3 ilikuwa ni mengineyo. Sambamba na agenda hizo kulikuwa na mada kuu tatu. Mada namba 1 ilikuwa ni fursa zilizopo serikalini ambazo namkaribisha Madam Sara aweze kupitisha. Lakini pia kulikuwa kuna mabadiliko ya RSA Tanzania ambapo ambaye ndiye ndugu Augustine Mfungwa. Lakini namba 3 ilikuwa ni protocol ambaye ni Sefu Makangara. Mabalozi waliazimia wote kwa pamoja kufuata mpango kazi ulioandaliwa, utekelezaji wa maazimio, APS katika vituo vya mabasi yaendayo mikoani. Kampeni za utoaji wa elimu kwa abiria zilifanyika 7 kwa mwaka 2024. Tarehe moja, namba 1 ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 12 2023 ambayo ilifanyika Shekilango Urafiki. Namba 2 ilikuwa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024 ilifanyika pia vile vile Shekilango Urafiki. Namba 3 ilikuwa tarehe 10 mwezi wa pili 2024 ambayo tulifanya Mbagala stendi ya mabasi pamoja na daladala. Namba 4 ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 9 2024 ambayo ilifanyika Temeke, na tarehe 21 mwezi wa 9 2024 ilifanyika Kibaha Pwani. Sita ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 11 2024 ilifanyika APS Magufuli stendi Mbezi, na tarehe 7 mwezi wa 12 2024 ilifanyika pia Mbagala stendi ya mabasi na daladala. Elimu kwa madereva pikipiki. Kampeni za utoaji elimu kwa madereva wa pikipiki zilifanyika katika vijiwe vitano vya bodaboda kama ifuatavyo: Tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024 kwa Sinza, tarehe 9 mwezi wa 3 2024 ilifanyika Mbagala, tarehe 18 mwezi wa 5 2024 ilifanyika Mbezi Luis, tarehe 14 mwezi wa 9 2024 ilifanyika Temeke Stereo, na tarehe 21 mwezi wa 9 2024 ilifanyika Kibaha Jueni. APS kwenye vyombo vya habari. APS kwenye vyombo vya habari vilivyohusika ilikuwa ni ITV, TBC, Imani Radio pamoja na Imani TV. Ziara za kimahusiano. Ofisi ya RTO Kibaha pata fursa ya kwenda kutembea, lakini pia ofisi iliyofikiwa ilikuwa ni ofisi ya RTO Kinondoni. Ofisi nyingine iliyopata fursa ya kufikiwa ilikuwa ni ofisi ya RTO Ilala, na ofisi nyingine ilikuwa ni ofisi ya ZTO kanda ya Dar es Salaam. Viongozi tulifanya vikao 7 vya mipango ya utekelezaji wa majukumu, na mmoja ya maazimio tuliyokuja nayo ni kugawana wilaya kama ifuatavyo: ZRC Kinondoni, mwenyekiti Temeke, makamu mwenyekiti Ilala, mhazini Kigamboni, katibu Kibaha Pwani, katibu msaidizi Ubungo. Matukio yaliyotekelezwa yaliyopo.
Na RSA tarehe 27 mwezi wa 9, tarehe 27 mpaka tarehe 29 mwezi wa 7 2024 ambayo ilifanyika mkoani Iringa. Lakini pia vile vile kulikuwa kuna wiki ya kuwakumbuka waathirika wa ajali za barabarani WVOR ilifanyika Mwananyamala hospitali na Almadina kwa watoto yatima mnamo tarehe 17 mwezi wa 11 2024. Ziara za mafunzo tarehe 26 mwezi wa 11 2024, mfumo mkuu wa tiketi mtandao LATRA Morogoro. Lakini pia tarehe 29 mwezi wa 11 2024, mfumo mkuu wa tiketi mtandao LATRA Dar es Salaam, na tarehe 17 mwezi wa 12 2024, TBS kazi za majukumu yake Ubungo, Dar es Salaam. Matukio ya kimahusiano tuliohudhuria. Matukio haya tumehudhuria baada ya kupewa mwaliko kama ifuatavyo: tarehe 4 mwezi wa 5 2024, matembezi ya hisani pamoja na Waziri Mkuu. Tarehe 1 mwezi wa 7 2024, mwaliko wa shirikisho la vyama vya bodaboda. Tarehe 26 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 2024 ilikuwa ni wiki ya nenda kwa usalama barabarani taifa iliyofanyika Dodoma. Tukio la kijamii la kibalozi tarehe 21 mwezi wa 9 2024, Chakumu Kibaha. Tukio hili liliongozwa na RTO Kibaha na timu yake kwa kushirikiana na mabalozi wa Dar es Salaam na Pwani. Changamoto zilizopelekea mpango kazi kutokamilika kwa asilimia zote. Moja, ilikuwa ni ukosefu wa fedha kwa ajili ya safari na utekelezaji wa majukumu, mfano kushindwa kufanya APS Mikumi, kuhudhuria Sabasaba na kikao cha tathmini Morogoro. Mbili, mwitikio na utayari mdogo wa baadhi ya mabalozi, hali inayosababisha mahudhurio ya mabalozi kuwa chini kila mara. Maombi: RSA Taifa kutengeneza mfumo mzuri na maandalizi ya mapema ya matukio makubwa, mfano Sabasaba, WVOR na UN Road Safety Week. Mabalozi kujitoa kushiriki majukumu yote ya utoaji elimu bila kutegeana, kila mmoja aone bila yeye hakuna kinachoenda kufanyika. Shukrani. Tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka wadau wetu wote wakiwamo LATRA, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, TANROADS na TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Hapo ndio mwisho wa taarifa yetu ya kutokana na kikao cha tarehe 16 mwezi wa 12. Asante.
Asante sana katibu kwa kutusomea yatokanayo na kikao kilichopita. Wakati hatujaenda kwenye kumalizia agenda yetu yatokanayo, tumepata mgeni. Kwa nafasi yake naomba nimkaribishe ZRC aweze kujitambulisha. Karibu ZRC.
Asante sana. Jamani, tunaendelea kupata baraka. Viongozi wetu kutoka taifa wanaendelea kuja. Tumepokea mwingine, kwa hiyo ni vizuri tusiwekee.
Maswali sana, huyu nani, huyu nani, ili tunapoendelea huku wote concentrate kwenye agenda zetu, basi sio vibaya tukimtambulisha sasa hivi ili tuweze kuendelea. Tunakubaliana mabalozi?
Ndio.
Ndio.
Mbele yenu aliyoko hapa ndio mtendaji mkuu wa shirika, yaani yeye ndio injini. Kuona shirika linaendelea, basi maagizo yote kutoka kwa mwenyekiti yanafikia kwake, alafu ndo sisi wengine tunaagizwa kwa ajili ya utekelezaji. Wengi mnamfahamu, although inawezekana sio kwa sura, lakini kwa kusoma maandiko yale yote pale chini kuna sahihi yake. Anaitwa nani?
Admin 1.
Sema wote mnamfahamu. Kama uko kwenye grupu yote ya RSA basi unamfahamu. Basi naomba nichukue fursa hii kumkaribisha ajitambulishe ili tuweze kuendelea. Karibu sana.
Salama barabarani, jukumu letu sote.
Yetu sote. Salama barabarani.
Nashukuru sana kwa fursa hii ya kuunganika na nyie hapa kwa mara ya kwanza nadhani mchana huu ukiwa na mwenyekiti wangu hapa, nadhani yeye ameshajitambulisha, sasa mkubwa ameshanitambulisha. Jina langu kwa wale ambao hawanifahamu jina la kisheria naitwa Augustus Fungo, ni mtendaji mkuu wa asasi yetu ya mabalozi wa usalama barabarani, najulikana kama RSA Admin 1, lakini nafasi ya kitaasisi ni mkurugenzi mtendaji wa RSA, lakini kwenye magrupu basi AKA inayotumika sana ni RSA Admin 1. Asanteni sana.
Karibu sana CEO kwenye kikao chetu cha mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Dar es Salaam. Agenda ambayo iliyoko mbele yetu ilikuwa agenda ya kutokana na kikao kilichopita. Tayari katibu alishatusomea tokanayo. Naomba niulize, je, wale mabalozi ambao tulikuwa kwenye kikao cha tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023, haya yaliyoandikwa ndiyo tuliyojadili? Wale ambao tulikuwepo tarehe 16 ulikuwepo? Wale ambao tulikuwepo, hebu tuangalie kwanza wale ambao tulikuwepo, mkono juu. Je, haya yaliyoandikwa ndivyo tulivyojadiliana na kukubaliana au yana mapungufu? Karibuni. Naam, ndivyo alivyokuwa. Amesema mmoja, bado mwenyekiti na mashaka. Naona balozi mmoja amesema ndivyo ilivyokuwa, mmoja tu.
Yeye alikuwepo.
Haya, wameonyesha wengi.
Karibu.
Ndio hivyo.
Hivi hivyo alivyokuwa. Je, kuna kitu cha kuongeza hapa? Karibu mzee.
Labda ufafanuzi kidogo. Tumesema ile tukio la miaka 10 ya RSA Day ya RSA kutoka kuanzishwa kwake anniversary, si ndio? Hapa imeandikwa Iringa, lakini Iringa ilikuwa kitaifa, lakini sisi tuliadhimisha kimkoa kama mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, nakumbuka. Kwa hiyo tutarekebisha pale, pamoja na kwamba Iringa, lakini kimkoa tuliadhimisha, tuliadhimishia Kibaha. Wale ambao kumbuka, tulikata keki kule, tukala na mbuzi, tukiadhimisha miaka 10 ya kuanzishwa kwa RSA. Ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Lakini hatukukata keki, tulitoa elimu stendi, tukaenda vituo vya bodaboda, tukaenda kukata sasa keki. Unakumbuka eh? Kwa wenye t-shirt zile pale, naamini wanakumbuka vizuri kwa sababu walishiriki. Siku hiyo wote mlikuwa t-shirt zile, ile pale, ile pale, wewe mzee najua ulishiriki. Kwa hiyo ukiacha tu kitaifa, tulishiriki kitaifa kama balozi kutoka Dar es Salaam, lakini vile vile tulishiriki kimkoa kwa wale ambao hawakubahatika kwenda taifa, basi kimkoa tuliadhimisha na tuliadhimishia Iringa tu, sisi tuliadhimisha, ilikuwa tarehe kimkoa tuliadhimisha tarehe 21 kama sijasahau, tarehe 21,
Jambo nataka niliongea na mimi ili naomba niwe unarekodi.
tarehe 21 mwezi wa 9, sawa.
Chukua.
Lakini ile ziara ya mafunzo LATRA ya tarehe 29 haikuwa kwa ajili ya tiketi mtandao peke yake, bali na mfumo wa kufuatilia mwendo wa mabasi. Nakumbuke wale walioshiriki ile ziara ya LATRA tulijifunza tiketi mtandao, lakini vile vile na ule mfumo wa PIS. Nakumbuka. Kwa hiyo tuongeza hapo, kwa kuna tiketi lakini na mfumo wa kufuatilia mwendokasi wa mabasi, kujua basi limefika wapi, hata kama unataka kupokea mgeni wako stendi, basi uanze kusogea. Nakumbuka yes, madam ulishiriki. Kwa hiyo pale katibu ataongezea hayo, tulikuwa nataka niaweke sawa.
Asante ZRC kwa marekebisho. Karibu.
Asante. Nami pia katika swala la hii ya kwanza ya kuongoza kikao cha tarehe hiyo kilihudhuriwa na mabalozi 36. Labda mimi nilikuwa nashauri hata ukienda kwenye vikao vingine huwa wanaorodhesha majina ya wahusika waliohudhuria kuliko kuandika tu idadi. Kwa hiyo hata kwenye kikao kinachofuata au useme mahudhurio ya leo nafikiri yangeandikwa ili watu wengine wasijue wajue haya kumbe walikuwa mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani katika vikao vinavyofuata. Asante.
Asante, tunafanya marekebisho. Nafikiri agenda mengineyo yalitokana na kikao kilichopita, nafikiri tushafanya marekebisho pale ambapo palikuwa na nini na mapungufu. Kuna balozi yoyote na lolote kuhusu yatokana na kikao kilichopita? Hakuna. Kwa hiyo tunaweza kaendelea na agenda inayofuata. Agenda inayofuata ni mpango kazi wa mwaka 2025. Nafikiri wote tuna karatasi za mpango kazi hapo mezani. Kuna meza ambayo haina mpango kazi? Hapo hakuna. Upo? Okay. Sasa agenda inayofuata naomba nimkaribishe ZRC aweze kuendelea. Karibu ZRC.
Mimi naona ajenda yangu ni nyepesi kwa sababu iko hapo nimeshaandika. Labda kabla sijaenda kusoma, niwaombe kitu kimoja. Mpango huu sio msaafu. Viongozi walikaa wakaamua ili kurahisisha muda basi wauandike, lakini tunaruhusiwa kurekebisha. Tuko pamoja? Ndio. Watu tusikilize kwa makini ili muda ukifika basi tuone tupunguze nini, tuongeze nini ili mpango wetu uweze kutekelezeka na uwe mzuri zaidi. Sawa eh? Haya, naomba nianze. Mpango kazi wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Naanza Januari hadi Disemba mwaka 2025. Awamu ya kwanza ina tukio kwa mwezi Februari tarehe 1 mwezi wa pili 2025 tulisema tutafanya APS ambapo ilikuwa ifanyike Mbagala rangi tatu stendi ya mabasi. Wahusika ni watu 6 mwezi wa pili, kikao cha mabalozi wa Dar es Salaam na Pwani, ukumbi au mahali ni Water Park na wahusika ni mabalozi wote. Tarehe 22 mwezi wa pili, kikao cha viongozi wa RSA Dar es Salaam kitafanyikia Serena Hotel na wahusika ni viongozi wote. Machi, kwa mwezi Machi, naona mwezi Machi hauna shughuli nyingi. Kuna ziara za kimahusiano na kushiriki vipindi vya redio na TV kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nafikiri pale iongezwe na Pwani, sio Dar es Salaam peke yake. Ziara zitafanyika na Pwani, vipindi vitakuwa Dar es Salaam, wahusika ni viongozi wote. Mwezi Machi hauna activities nyingi sababu ndio ni mwezi wa Ramadhani kwa Wakristo na Waislamu, yaani wao kuna mfungo, kwa hiyo patakuwa hakuna shughuli nyingi sana. Kwa maana tunaona mwezi Machi ni vipindi vya redio pamoja na ziara kutembelea viongozi mbalimbali. Mwezi wa nne, tarehe 12 mwezi wa nne kutakuwa kuna APS na wahusika ni mabalozi wote. Hii APS naona nimesahau kuandika itafanyikia wapi. Sio sema. Na pia ulilenga Mbezi Magufuli kwa sababu ya likizo na nini hivyo. Alafu tarehe 19 mwezi wa nne kutakuwa kuna tukio la kijamii ambapo itakuwa ni kupanda miti. Tukio hili litafanyikia Kibaha, itaratibiwa na Mkumbo, lakini wahusika ni mabalozi wote. Sawa eh? Tarehe mwezi wa tano, tarehe 3 mwezi wa tano kwa kuna Chakumbu itafanyikia Dar es Salaam, Salha ataorganize, lakini wahusika ni mabalozi wote. Tuko pamoja? Wangapi wanaelewa tukisema Chakumbu? Naona imeandikwa kwa kifupi. Wangapi wanaelewa? Wawili, watatu, na wengine wengi hawaelewi. Nani atuambie Chakumbu ni nini? Hapo tunaona APS lakini Chakumbu
Chakumbu ni mkusanyiko wa balozi wa kupata.
Jibu
Hilo neno Chakumbu maana yake ni chama cha wala mbuzi.
chama cha kula mbuzi. Kwa hiyo ni tukio ambalo tunakutanisha mabalozi wote. Siku hiyo hatuendi kwenye APS, tutachoma mbuzi na ndizi zetu. Wala wasiokula mbuzi basi kuku kidogo, ili mradi tufurahi kwa pamoja, sawa eh? Na hizi protokali zitakuwa hakuna, ni kula na kuburudika. Tuko pamoja? Kwa hiyo tujiandae, itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 5. Tarehe 24 mwezi wa 5 itafanyika APS Magufuli. Tarehe 31 mwezi wa 5 APS nyingine Magufuli. Lakini tarehe 6 mwezi wa 6 kutakuwa kuna APS Mbagala. Tarehe 28 mwezi wa 6 APS Magufuli, hapo wahusika ni mabalozi wote. Julai kwa kuna vipindi vya redio na TV. Salha ataorganize, lakini wahusika ni viongozi pamoja na mabalozi. Sawa? Hii redio na TV wasiende viongozi peke yao, tutaenda viongozi na mabalozi. Leo tutaenda na Kimbu, kesho tutamchukua Ega, kila mtu apate uzoefu. Sawa eh? Naomba urekebishe pale, sio viongozi peke yao, viongozi na mabalozi. Mwezi wa 8 tarehe 16 kwa kuna APS katika vituo vya bodaboda na eneo ni Ilala. Kwa Ilala wana vijio vingi sana vya bodaboda, kwa hiyo tutafanya APS huko. Lakini mwezi wa 8 huu tarehe ambayo tutapangiwa na wahusika, tutafanya ziara kutembelea UDART kuona mradi wa mwendokasi unaendeshwaje na ukoje. Hii mwaka jana tuliiweka, lakini bahati mbaya mpaka mwaka unaisha tulikuwa Tuliwaomba mara kwa mara, walikuwa hawajatupangia tarehe, tutawapangia tarehe, tutawapangia, lakini hawakupanga. Kwa hiyo tulirudisha tena mwaka huu na tutaanza kuorganize mapema ili tukajifunze. Naona sasa hizi mwendo kasi wanaongeza njia, tunaona na magari yataongezeka, basi ni vyema tukaenda kujifunza. Mwezi wa 9 tarehe 15 tunaona ziara katika ofisi ya mkuu wa mkoa Dar es Salaam. Lakini tarehe 22 ziara ofisi ya mkuu wa wilaya Ilala na Kinondoni. Tarehe 28 mwezi wa 9 kutakuwa kuna kikao cha viongozi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Mwezi wa 10 tarehe 11 tutakuwa na APS Magufuli. Mwezi wa 11 tarehe 16 tutafanya tukio la siku ya kuwakumbuka wahanga wa ajali duniani. Eneo mkoa wa Dar es Salaam, lakini tutaenda kutembelea wapi bado haijapangwa. Tarehe 27 mwezi wa 11 tutafanya uzinduzi wa APS, tutazinduliwa Dar es Salaam, lakini hatufahamu ni sehemu gani. Mali ataongoza ile ataorganize, tujue tunazindulia wapi. Mwenyekiti wetu atatuongoza, lakini wahusika ni mabalozi wote pamoja na wageni waalikwa watakaoalikwa siku hiyo. Tarehe 6 mwezi wa 12 tutakuwa na abiria paza sauti stendi ya Magufuli. Lakini tarehe 13 mwezi wa 12 tutakuwa na abiria paza sauti stendi ya Kibaha. Tarehe 20 mwezi wa 12 kutakuwa kuna APS Mbagala, na tarehe 22 mwezi wa 12 kutakuwa kuna APS Magufuli. Wahusika ni mabalozi wote. Huo ndio mpango kazi ambao ulipangwa kwa ajili ya mwaka 2025. Pamoja na kwamba ni mpango, lakini umeshaanza kutekelezwa kwa sababu tayari ni mwezi wa pili huu, na kama hapo juu mnavyoona mwezi Februari tayari kuna matukio ambayo tumeshayafanya ikiwepo la leo. Asanteni sana.
Asante sana DRC kwa kusomea mpango kazi, na mwanzo alisema kwamba mpango kazi sio nini, sio msahafu. Tunaweza tukabadilisha pale ambapo tunaona kwamba panahitaji marekebisho. Kwa hiyo karibuni kwa marekebisho. Karibu.
Naitwa Balozi Musa Maliki, Kanda ya Mashariki.
Sauti yako iko chini sana balozi.
Naitwa Balozi Musa Maliki.
Ungesimama zaidi nafikiri wote.
Naitwa Balozi Musa Maliki, kanda ya Mashariki Dar es Salaam. Nafikiri katika ziara ya viongozi tutembelee ofisi za wakuu wa wilaya, tumesahau ofisi ya wilaya, mkuu wa wilaya ya Temeke, naona haipo. Na Temeke ndio kuna vurugu sana wilaya Temeke, kuna vurugu sana la watu wa bodaboda wasiofuata sheria.
Asante, tumechukua hilo tumeongeza karibu.
Na kingine pia, hizi kesi za watoto wa bodaboda, nafikiri naomba tungeongeza kwa vituo vya bodaboda Mbagala, kwa sababu kuna viunga vingi, kuna Wacharambe, kuna Wachamazi pia, na vurugu za bodaboda na bajaji kwa eneo lile zimekuwa ni changamoto, hasa barabara ya kutoka Rangi Tatu kwenda Mbande. Ingekuwa vizuri kama tungeambatana na URTO wa Mbagala, tukaangalia namna gani tunafanyaje kwa ajili ya changamoto za eneo lile.
Asante balozi, tumelichukua hilo. Asante sana. Mwingine? Karibu basi.
Tumesoma mpango kazi wa mwaka 2025.
Naam.
Tumesoma mpango kazi wa mwaka 2025.
Ndio.
Tumeona kwenda stendi kwa maana ya kuelimisha abiria, kutambua haki zao wanapokuwa katika usafiri ule.
Ndio.
Najua abiria akipata elimu automatic dereva amepata elimu, sababu dereva atatembea chini ya maelekezo ya abiria, aidha chini ya amri ya abiria, sio abiria atembee kwa maelekezo ya dereva. Lakini pia bodaboda wametajwa mle sehemu nyingi, kwa maana tuko nao bado ambao elimu haijawafikia, alafu namna moja au nyingine, mchana watu usiku mbu, tunaona wako hapo, lakini watu wakubwa Kidogo kule wamepatapata elimu. Sijaona madereva wa malori wakitajwa hata sehemu moja. Je, hawahusikani katika mpango kazi wa mwaka 25? Kwa namna moja ama nyingine mnaweza mkanishangaa, wanasema mwamba ngoma anavutia kwake. Mimi navutia upande wa malori kwa sababu ndio sehemu niliko, naziona changamoto nyingi zipo kule. Tunapokuja kwenye grupu la RSA tuko wachache sana. Hapo nimeona nadhani kwa namba tuko wengi sisi, lakini katika grupu letu tukija idadi ya jumla tuko wachache, na hoja zetu wakati mwingine zinaweza zisibebwe kwa uzito, kwa sababu hamjionei kwa macho, aidha kujisikilizia kwa wengi, ila sisi wachache tukiongea inawezekana hawa labda wana mambo yao, lakini mkija huku moja kwa moja bandarini, labda kwenye madepo, aidha kwenye vituo checkpoint barabarani, kupitia marati wetu wanaweza kutupa utaratibu mzuri ambao tunaweza labda foleni za mizani zetu tukazitumia, labda kwenye vituo kama Tunduma kule kwenye maboda, tukawapa wale elimu. Kuna vitu mtavisikia, mtaviona kwa macho, pengine zaidi ya vitu tunavyozungumza sisi kwenye magrupu. Lakini pia kutembea hata vyama vya madereva ambavyo vipo pia huko nako mngeweza kusikia machache au mengi yaliyokuwa msingi kuliko tunakuja nao sisi. Naomba kuwasilisha.
Asante. Naichukua hiyo. Karibu.
Mimi kuna jambo moja nataka labda kuchangia kwa uongozi kuhusu utoaji wa usalama barabarani, hasa kwa elimu kwa mabodaboda. Nadhani kwa wale ambao wako general, kuna kitu kilikuwa kinatembea, uongozi ungeona ni namna gani tuweze kuwafikia bodaboda kwa wingi, kuanzia hata kwa ngazi ya wenyeviti wa vijiji, kupitia kwenye vitu tuseme tunaenda sehemu fulani, tukafikia wenyeviti ambao wanatoka kwenye vituo fulani, tukawakusanya tuweze kuwapa elimu ili waweze kupata elimu kwa kuliko na kwenda unaweza kwenda vituo vingine hawapo, kwenye vituo vingine hawapo. Asante.
Asante. Karibu.
Asante sana. Na mimi nataka niongezee kitu kimoja na nitazungumza kama walivyozungumza wengine. Mfano wamezungumza upande wa bodaboda, lakini nikajiuliza, je, bodaboda ndio wavunja sheria peke yao? Jibu niliyojipa ni la hasha. Tuna wale wenzetu ambao wamekuja baada ya bodaboda, tunawafahamu kwa maarufu bajaji. Mfano kama maeneo yangu niliyoko pale Tandika, ukianzia Tandika hapa sheli ya Lake Oil mpaka ukaja stendi ya kwenda Buza, kuna fujo kubwa pamoja na foleni inayosababishwa na hawa hawa wenzetu madereva bajaji. Kwa hiyo kwenye mpango kazi wa 2025 ningeomba nalo liorodheshwe kwamba tuwafikie hawa madereva wa bajaji walioko pale Tandika mbele ya kituo cha polisi na walioko hapa Tandika Chihota mbele ya msikiti pamoja na wanaokuja kupaki huku Lewis Corner stand ili kuwaelimisha zaidi kuhusu uondoaji wa hii foleni wanayosababisha. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Karibu. Alafu napata 10. Karibu.
Asante. Asanteni viongozi, kwanza niwapongeze. Jamani, nafikiri wapo wengine wanifahamu, wapo wanaonifahamu. Mimi ni balozi naitwa Ramadhani Jamani, natokea wilaya ya Kinondoni, pia ni katibu wa pikipiki na bajaji wilaya ya Kinondoni. Mimi nilikuwa na shauri kwenye mpango kazi wa 2025. Kweli hata mimi mwenyewe kwenye magrupu huwa naonaga RSA tunajikita sana kwenye mabasi, tunajikita sana kwenye malori, kujumlisha kwamba tunajikita sana kwenye magari, lakini tuna ajenda kubwa ya kutembea nayo kwamba serikali sasa hivi inaumiza sana kwenye magari, lakini huwa mara nyingi sana kwenye pikipiki na majanga mengi yako kwenye pikipiki na bajaji. Kwa hiyo ningeomba kanda ya Kinondoni RSA imeitupa sana, nikizungumzia stendi ya Makumbusho, nikizungumzia Tegeta, nikizungumzia Bunju. Jamani, huko nako kwenye naomba kuweka kwenye mpango kazi, tutatoa ushirikiano. Lakini lingine kwenye 2025 niombe RSA ishakuwa ni kubwa na ishakuwa ina nguvu kubwa, mimi najua na naona. Naomba tu tunakemea, unajua tunapotoa elimu kwenye madereva wa aina zote, lakini tunasahau kitu kimoja ambacho ndio kikubwa zaidi, tunasahau kilevi. Kwa pia tukemee vilevi, hata kwa serikali pia tupate sauti tusikie kwamba vilevi hivi ambavyo vya bei rahisi imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Unakuta dereva na elimu, amesoma NIT, amesoma VETA, ametoka kwenye vyuo vyote vinavyotambulika, lakini anayoyafanya ni mambo mawili tofauti, kwa sababu chanzo cha kwanza kilevi. Kwa hiyo pia RSA ipo nafasi pia hapa, kwa kiongozi nilijaribu kumuuliza akasema inawezekana. Kumbe inawezekana pia RSA viongozi kuomba hata vipimo vile vya kuweza kupima pombe, na kipimo cha pombe muda wake mzuri ni asubuhi na jioni. Kwa hiyo RSA kwa kuwa ishakuwa ni kubwa, basi tukemee na tuzidi kuomba nafasi, tuzidi kupewa na jeshi la polisi kwamba tupewe hata senta ambazo tunaweza kusimama tunajipangia, bwana siku fulani tutakuwa senta fulani, pengine tunakuwa Kibaha kwa ajili ya kusubiri madereva, tunasimama kwa ajili ya kushiriki kupima nini vilevi, lakini tunatoa elimu, vilevi viko vingi, mtu amesoma na leo anachokifanya, lakini kwa sababu anatembea na makojagi, anatembea na double kiki. Sasa ishakuwa mpaka pikipiki na bajaji nao anatembea mifukoni na double kiki na visungula. Sasa unakuta elimu unampa, lakini ndio unaomkuta unampa elimu, huwezi kumgundua moja kwa moja kalewa, pombe ndio inaishia hiyo, lakini yuko barabarani. Kwa hiyo naomba kwenye mpango kazi pia wa vilevi pia uwepo, lakini pia mpango kazi pia tuelekeze Kinondoni jamani, Bunju kama alivyosema Tegeta na Makumbusho. Mimi niko Makumbusho kwa changamoto nyingi nazipitia sana. Kwa naombeni hata siku moja angalau nayo kwenye mpango kazi iwepo. Na washukuru na nawapongeza sana kwa kazi nzuri.
Asante. 10.
Asante. Habari za jioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme kwamba meza yetu hapa ni miongoni mwa meza ambazo zimekosa hofu ya huo mpango kazi. Kwa hiyo kama itapatikana hapa itakuwa bora zaidi, hata mzee Upinda awe anapitia pitia. Lakini kwa kukosa, maana yake ni kwamba tumesikiliza, ila inawezekana kuna mahala tunaweza tukawa tumekwenda nje kidogo, mtaturekebisha. Mimi nina mambo matatu kwenye mpango kazi huo. Mara nyingi sana tunapoona mipango kazi huwa tunaona na budget, lakini kwa haya yote ambayo yamewekwa hapa sikusikia bajeti yake, lakini pia tutafanya nini kutafuta zile source of income kuweza kufanikisha, kwa sababu haya yote hayaendi bila fedha, yanahitaji zaidi fedha. Lazima tuwe na vyanzo vya kuweza kupata fedha kufikia haya malengo. Hilo moja. La pili, katika mpango kazi huu nimesikia kuna APS lakini kuna Chakumbu. My concern is kwamba APS mara nyingi sana inakosa watu wengi kwa sababu haina motivation system. Inawezekana kama tutacombine siku ya APS na Chakumbu hiyo hiyo, ukakuta mabalozi wengi wakaja kwa nia kwamba hala, siku na APS, nikimaliza APS na kwenda kugonga mbuzi, mambo yanakwenda vizuri. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kama litakupendeza hilo, uliwekee kwenye utaratibu kwamba tukitoka APS tunakwenda kwenye Chakumbu kwa namna ambavyo itakuwa, ingawa sio APS zote tutakula Chakumbu, maana Chakumbu inahitaji hela zaidi. Kwa hiyo hata kama mbili tatu zile ambazo ni kubwa zaidi, inaweza ikawa ni sababu ya kuweza kukusanya mabalozi wengi zaidi. Kitu kingine kwenye mpango kazi, sikusikia namna ambavyo tutakwenda kuongeza mabalozi zaidi. RSA hata kama bado tunajitamba tuna mabalozi wengi, lakini unaweza kukuta 20% tu ndio ya mabalozi wako active, wengi sana hawako active. Tuwe na njia ya kuweza kuongeza mabalozi, na hapa kwenye kuongeza mabalozi, mimi napenda zaidi kusema kwamba hebu tujaribu pia kuona njia ambazo tutawapata mabalozi ambao watakwenda kubalance hata jenda. Ukiangalia hapa tulipo, yaani unaweza ukakuta meza zote tulizokaa mabalozi wa upande wa pili kina mama labda wanne watano hadi sita, lakini wengi hapa tuliokuwepo ni wanaume. Mambo siku hizi yanakwenda kwa kubalance gender. Hawa wana wimbo wao wanasema hii dunia bila wao haiwezi kunoga. Hata RSA hii unaweza kukuta wakati mwingine bila wao mambo yanaweza yakawa pia yanakwenda sio. Tuongeze pia idadi ya mabalozi, lakini tuangalie pia kwenye gender balance, inaweza pia ikasaidia. Sisi binadamu hususan sisi kama wanaume ni madhaifu sana. Unaweza mtu anaenda kukifanya kitu bora kwa sababu tu kuna mtu pale amemvutia na yeye anavutika anakwenda. Sina maana kwamba tuwe na hiyo perception, lakini naangalia tu aina ya dunia tuliyokuwa nayo na namna ambavyo tunavyokwenda. Lakini mwisho kabisa niseme kwamba RSA haijaingia vyuo vikuu na vyuo vya kati.
Hebu tujaribu kuangalia njia ambazo tunaweza kuipeleka RSA vyuoni, kwa sababu kule ndio kunakuwa na tunaweza tukasema matured, wale watu very matured. Na unaona hata vyama vya siasa mipango yao kwanza vyuoni lazima kupatikane, kwa sababu wanajua kwamba wanafunzi wa vyuoni wanakuwa katika kipindi ambacho wanaweza wakafanya vitu kwa ubora zaidi, na sisi tunaweza kutafuta njia za kupenetrate sera zetu, miongozo yetu iwafikie wanavyuo, ili kundi lile pia nalo linalotoka chuo linajua kwamba tuna sera hii, tuna regulation hizi, lakini pia tuna sheria hizi za usalama barabarani. Wanaweza kutusaidia kwa hali moja ama nyingine kuweza kufikia malengo yetu ambayo tunayataka kama RSA. Lakini mwisho, ingawa sio kwa ubora zaidi, niwapongeze viongozi kwa kile ambacho mnakifanya. Hakika hii ni ibada kubwa. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa busara, weledi na uwajibikaji katika kuhakikisha kwamba RSA inasonga mbele na inakuwa na impact. Asante sana.
Asante sana. Asante sana balozi. Maoni yako tumeyachukua, labda ile ya kwanza ambayo tunazungumzia bajeti, nimkaribishe ZRC ajaribu kufanya ufafanuzi. Karibu.
Kwa majina huko wataendelea. Jamani, mimi nashukuru. Nafikiri kumi kwenye issue ya bajeti hauko mbaya. Bajeti tulitengeneza, lakini bahati mbaya tulichapa kwenye kompyuta nyingine, tulipoenda kuprint kule Kigoma. Lakini bajeti ipo, although bajeti hiyo sio kubwa kivile, kwa sababu misingi ya shirika ni kujitolea. Unajua hiyo. Kwa hiyo tuna bajeti, tulikuwa tuna bajeti kwenye Chakumbu, lakini na bajeti nyingine ni kwenye hizi ziara. Lakini ukiondoa bajeti ipo, tutashare kwenye group baada ya kurekebisha na mpango, kwa sababu hivi vinavyotokea ni vya muhimu na vinatakiwa viingizwe. Mimi nikushukuru kwa kukumbusha kitu kimoja, kutafuta mabalozi wapya na hasa kuipeleka RSA kwenye vyuo. Kule kuna mabalozi, kuna watu kutoka mikoa mbalimbali. Tukifanikiwa kuvuna na baada ya kumaliza masomo yao wakienda kule, naamini RSA itakuwa. Kwa hiyo ni jambo zuri, naamini tutalizingatia. Lakini kaka alizungumzia APS kwenye Kinondoni, yule wa Kinondoni naona alikuwa anavutia kwake sana, na zenyewe tutaweka, lakini sio Kinondoni tu. Baadaye nilikuja kukumbuka hata Kibaha, tunasema Dar es Salaam na Pwani, si ndio? Lakini ukiangalia APS mkoa wa Pwani ziko chache sana, nafikiri moja au mbili, na penyewe tutaziangalia. Maana tukisema Pwani tunazungumzia mpaka Mkuranga ni Pwani, sawa, mpaka Rufiji ni Pwani, Chalinze. Kwa hiyo tutaona. Na yule alizungumzia malori, APS kwa madereva wa malori. Tunatamani sana kufanya APS kwa madereva wa malori, lakini ngumu kuwapata. Sheikh kujaribu Kibaha siku moja, yaani wakisimamishwa wakiitwa kule TRA kuingia kule misukosuko, tulifanya misukosuko pale, wakiitwa wanachanganyikiwa, yaani wanawaacha. Kule kuongea kitu kimoja Tunduma, nafikiri itakuwa nzuri zaidi. Sasa pale huwa mna muda mrefu, tunakaa muda mrefu. Sasa nitajaribu kuwasiliana na ZRC wa kule awaandalie APS pale, tutawapata bila shida, kwa sababu na masaa, kuna kile kipindi mchana sio wanakuja wa malori huku, usiku wanakuja mchana wa mateksi, usiku wa malori. Kwa hiyo ni rahisi kuwapata kwa wingi. Kwa hiyo nitajia bahati nzuri na ZRC anaishi pale pale Tunduma, kwa hiyo nitajaribu kuorganize naye atafutie APS hata mbili au tatu kwa mwaka huu. Ila elimu iende kwa madereva malori, na hii sio elimu tu, tuvune na mabalozi wengi zaidi, madereva wa malori na magari yaendayo masafa marefu. Sawa, hilo tumelichukua.
Kajenga kitu kimoja kwa
Ya siku kwa ufafanuzi, lakini balozi uliopita kwenye swala la kuvuna mabalozi, hapa tuna mabalozi 10 wapya, wamefika wa sita, wanne wanarudi. Naomba wa sita mliofika leo msimame, wapya kabisa mliofika leo. Sawa jamani, tuwapigie makofi. Karibuni sana mabalozi. Huwa tunasema RSA ni familia moja, kwa tukikaa hapa tunakuwa familia moja. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Naomba mkae. Karibu balozi. Bado tuko kwenye agenda yetu ya mpango kazi wa mwaka 2025.
Asante mwenyekiti. Nilikuwa na wazo moja mwenyekiti,
Ndio.
kwenye tukio la ajali ya juzi pale Stopover, wale bodaboda walioangukiwa na kontena, ilionekanika asubuhi yake mwenyekiti wa serikali ya mitaa alienda kuwapa elimu wale na kuwarudisha nyuma waliokuwa wamesogea barabarani, na kwa kweli ikafanikiwa. Ndio maana hata idadi ya vifo imeonekana vimekuwa vichache. Sasa katika huu mpango kazi, kwa nini tusiliweke hili swala pia kuwafuatilia wenyekiti wa serikali za mitaa, nao tukawapa elimu hii, wao wakatusaidia kuwaongea na vijiwe vyao vya bodaboda, wakaweka mpango kazi ya vijiwe vya bodaboda wasisogee sana kwenye barabara, wakawa wamerudi nyuma, wakijipanga wao kwa kupitia mwenyekiti wa serikali za mitaa, inakuwa vyepesi, ingawa watu kuwafuata kwa pamoja inakuwa ni ngumu sana, lakini mwenyekiti wa serikali za mitaa akiweka utaratibu, wale ni vyepesi sana kufuata. La pili, admin wani, tumezoea kuona kwenye vikao kama hivi makamanda wa kikosi wako hapa, lakini safari hii kumekuwa ndivyo sivyo. Naomba hili nalo lifanyie kazi. Vikao vingi tumekuwa tukishiriki nao, kama vile kamanda wa kikosi amekuja mpya, tunategemea naye angekuwepo ili tuendelee kuwa jirani zaidi.
Karibu.
Asante. Naomba kuongezea hapo kwa pointi hiyo aliyoitamka balozi hapo, niombe tunapokwenda kulitekeleza hilo, kuwafikia viongozi wa serikali za mitaa, tusisahau Kibaha. Yaani ni changamoto kubwa. Kibaha tusisahau, hasa pale kwa Matias, barabara ile ya kuelekea jeshini. Tusiwasahau pia wale viongozi wa serikali ya mitaa ili watusaidie kuwanusuru bodaboda wale. Nashukuru sana.
Asante sana. Tumeshukuru. Haya, karibu.
Nashukuru sana kusikia watu wa usalama barabarani. Mimi ni kiziwi, lakini nipate mimi ni kiziwi which kwa wakati mwingine nasikia, kwa wakati mwingine huwa napoteza usikivu. Kwa upande wa usalama barabarani bado kuna changamoto kubwa, hususan kwa asilimia kubwa upande wa watu wa bodaboda. Kwa mfano mimi kwa nimeangalia katika experience ya Rwanda na Namibia, bodaboda wa nchi za wenzetu wanajali sana masuala ya usalama barabarani. Hata anapofika katika eneo la traffic light anakuwa anasimama, lakini kwa Tanzania sisi tumekuwa na hii changamoto ya kutokuheshimu hizi traffic light. Kwa kuwatumia haya mabalozi tunaweza tukawafikishia, kwa maana mabalozi wa serikali za mitaa wakapewa elimu na wakatuongozea na wakachukua jukumu la kuwasimamisha hawa watu bodaboda hususan ambao wanasababisha hizi ajali za kugonga. Kuna hii swala lingine la mishikaki ambalo wengi wanatumia kama bodaboda, nimeona pia na lenyewe halina usalama sana. Sasa niombe kama RSA tuweze kutoa elimu katika maeneo yetu, tuone namna gani ya kuweza kuibadilisha hili swala. Kama bodaboda akae katika pakia mtu mmoja na akawa amevaa helmet, hii itakuwa inaongeza usalama. Tatu, mimi naishi Kigamboni.
Mara nyingi naona kuna vurugu sana kwa upande wa watu wa bodaboda, ni vurugu sana, naona nidhamu ndogo, na kunakuwa na barabara ya njia moja, lakini mtu anakuja unakuta anakuta kwenye opposite side. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana katika wakati tunajiunga katika hii taasisi yetu ya RSP, tunaweza tukawa tumefanya jambo kubwa lingine. Kwa mfano mimi nipo Dar es Salaam, pia Morogoro wapo, Mwanza wapo, ndugu zangu vizii hawa pia wapo wengine ambao ni madereva. Kuna mwingine yupo Kahama ambaye pia anaendesha dereva wa malori, anatoka Dar es Salaam anaenda mkoa wa Kahama. Mimi nilikuwa nashauri kwamba kwa upande wa watu wenye ulemavu tusiachwe sana kwamba vizii labda hawezi kuendesha. Sisi vizii tunatumia vyombo na tunaendesha vyombo kwa kutumia usaidizi wa site mirror. Na hatujawahi kupatana na ajali yoyote. Hatujawahi, na sijawahi, kwa mfano mimi binafsi sijawahi kupata ajali, lakini watu wanaosikia wanapata ajali. Na mimi naheshimu taratibu za barabarani, alama za barabarani, na sijawahi kukamatwa sehemu yoyote. Nakutana na askari namuonyesha nani leseni yangu na ananiruhusu naendelea na safari zangu. Nashukuru, nilikuwa na mambo mengi. Niliwasiliana na katibu mmoja akaniambia kwamba nifike, na mimi nimeshukuru na nimeweza kufika hapa. Nasema asanteni sana na tuko pamoja.
Asante sana wenzetu, tumechagua tumechukua hilo. Mwingine karibu.
Kabla ya yote, kwanza leo nishukuru na kunifurahi kukutana na Mzee Mohamed Mpinga. Nilikuwa siku ya leo baada ya kuwa huko kupata kwake. Lakini leo nimemuona live, nashukuru sana. Lakini lingine,
Balozi, naomba tuwe tunaongea kwa sauti ili yule mkalimani pale asikie vizuri aweze kufikisha ujumbe kwa mwenzetu.
awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo nimekutana na Mzee Mohamed Mpinga, kamanda wa polisi, namuita kamanda maalum kwangu, tafsiri iliyokuwa nayo mimi. Vitu vingi tumejifunza kwake bila yeye kuwa naye ndani. Hilo nalishukuru, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini lingine, wakuu mmenimaliza, nilikuwa na hoja ya kuizungumzia mkoa wa Pwani. Kawa nataja Kibaha tu, lakini baadaye umesema Bagamoyo, Beach. Kwa hiyo hilo mmeliingiza. Alafu ninaanza sasa yaliyokuwa yamebakia. RSA kwa kauli mbiu yake ya usalama, nilikuwa naomba tuzingatie kuna kitu ile mistari ya kivuko cha waenda kwa miguu, madereva wa bajaji na daladala, kuna mfumo fulani wanaotumia. Wewe kama dereva utajua kabisa hapa panatengenezwa ajali, wanapaki gari hapa au daladala hapa. Wakati huo wanafanya biashara, huyo anatoka nje nyuma anahisi anafanya biashara, anapita, kumbe kuna mtu anavuka. Hili tungalifanyia utafiti. Mimi nilifanya zoezi kidogo tu la masaa machache, daladala zote zilirudi nyuma. Nikamwambia mimi napiga picha na rusha, dakika chache walibadilika. Kwa hiyo tukisimamia hili, nadhani kuna tukio zuri litakuwa linatokea. Alafu tumezungumzia sana bodaboda. Bodaboda, bahati nzuri kiongozi mmoja amesema twende vyuoni tukatengeneze CV kule, ni vizuri. Bodaboda wanatoka wapi? Bodaboda wanatoka shule za msingi, bodaboda wanatoka shule za sekondari. Ni kweli idara ya usalama barabarani kule polisi, yani traffic, wanafika shuleni, lakini si sana. Yaani kuna upungufu mkubwa wa elimu ya usalama barabarani maeneo ya shule kule. Kama tutaanza kwenda kufanya elimu, kutengeneza elimu kule, mwanafunzi yule atatoka pale darasani akiwa na kumbukumbu kwamba barabarani tutembeeje, tuendesheje chombo cha usafiri. Maanake bodaboda wanatoka kule. Kwa nilikuwa naomba RSA kama
Kitendo cha kuwa plate nyuma tu inaleta kiburi fulani kwa bodaboda. Tuweke plate namba hata mbele. Utamwona yule anakuja, ukiweza kujiandaa hivi, hata akipita unayo utaipata ile namba. Kwa hiyo nilikuwa nakuja na hilo nalo, tuwakumbushe watu wa serikali tubandike plate namba mbili pale. Baada ya machache.
Asante sana. Tumechukua la elimu shuleni, tumechukua lakini pia la madereva wa daladala kutoheshimu vituo vya watembea kwa miguu. Maana tunasema wajiheshimu, kwa sababu wao wanasimama kuonyesha kwamba kuna mtu anavuka, kumbe wanafanya biashara. Hilo nalo tumechukua. Aha. Jamani, karibuni tuendelee kuchangia mpango kazi. Karibu Balozi. Balozi